Abedi TV, jicho la nyumbani.
Kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa heshima. Mungu akubariki. Karibu mzee wetu.
Jasho. Yaani hiyo jasho ndio nilikimbia. Hiyo jasho ndio nilikimbia.
Sasa wewe kama basi wewe kama.
Ili tuone.
Ninataka kale kamkono ataanza kuweka hivi, nimeacha.
Kila kitu tunaiga kwa watu wengi.
Jipange.
Kijana mmoja mrefu alikuja kujiingiza.
Na masimu na makamera
Abana mtoke mtoke mtoke.
Abo madi inzumbe bose.
Papa sera boy aina o bibi. Papa sera kwanza
Sauti wa Mungu wa kamera mu ane.
Achi biasa. Achi biasa sauti no.
Amulonda sauti ya mwenyewe.
Oh, be achi biasa to ba bo.
Yane sauti yake viewers. Abe.
Hao wote hapo msogea, mpatie nafasi ili aje aone.
Kisha tukule vijana wetu. Tukae tu.
Kayetu.
Pole pole ile miti.
Amen. Obo ilile mwi kamera imo na.
Iyo na avana kamera. Ni mwenyewe kamera tu.
Basi tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura hii ya 15. Tunaanza mstari wa 44 na kuendelea, inasema hivi. Bwana asifiwe sana. Amen. Biblia inasema, narudia kusema Wakorinto wa kwanza 15 44 na kuendelea, inasema hivi: hupandwa mwili wa asili, hufufuka mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. 46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja samani ule wa roho. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. 48. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Amen. Amen. Basi niombe kwa ajili ya tukio hili, ili pia tuendelee wasi vijana muwe makini, muwe makini sana, tuko kwenye ibada, tuwe wakimya. Basi tuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye umetufanya mara tena kwa siku ya leo tuko mahali hapa kwa sababu ya dada yetu mpendwa, ambaye Mungu imekupendeza wewe ufanye hivi kama jinsi tumeshuhudia. Mungu, tunaomba haya ni makao yake ya milele, tunaomba umlinde. Hata hivyo Baba yangu, malaika walinzi waendelee kufanya kilichochema dhidi yake. Tuna imani na wewe ya kwamba Mungu, haya ambayo tumeyasoma, tunatarajia siku moja tutaonana, tutaishi sote. Ni kupitia jina lako tukufu la Yesu ninaomba nikiamini, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tofauti na hayo, niombe tuhusike vijana, tujipange ili kuweka mwili wa marehemu sehemu husika. Ningeomba tusogee kidogo ili tuachane nafasi. Tusogee.
Muongeze
Mwe makini,
Mwe mutie chini kwanza. Mwe ba miguu, mwe mutie chini. Mwe ndo mushushe mwe. Aba bachunge mwe mushushe. Tokeni sasa. Mtoke sasa. Okay, mpaka sawa sasa. Amen.
Familia ipo? Ningeomba msogee kidogo, tuachie nafasi, msibanebane. Tunaenda mmoja baada ya mwingine. Ndio familia yote. Kijiji. Kiongozi wa kijiji hayupo.
Kalamu yanleta.
Devile hayupo. Familia imeisha. Upande wa mwanaume. Mwanaume hayupo au upande wa mwanaume? Upande wa mwanaume. Ndio wewe. Ndani ya udongo. Peni udongo. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Poa, makini basi.
Shuka mija.
Abedi TV, jicho la nyumbani.